Mjue kwamba kuna tatizo limetokea kifamilia, lazima wote tuhusishwe. Sasa haiwezekani kuna tatizo limetokea afu watu wengine wako chemba. Sawa?
Sahihi.
Ndio maana nikawakolo, nikawaleta bali. Sasa kwa uzoefu wako wa mambo yako hayo, unafikiri utakuwa umehusika katika hili? Tunaitana tu huku kinyumbani.
Sikia bro. Mimi tumeishi kwa muda mwingi sana. Alafu nakuheshimu. Ikifika stage ukaanza kunivunjia heshima, nitakuharibu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Naomba uniambie. Nani aliyekwambia mimi nimechukua simu?
Lakini sio mimi. Wanazungumza zungumza, ndio maana nimekuita huku kuja kukwambia, sijajileta mwenyewe. Wanazungumza
Sikia. Nani ambaye ameongea?
pale msibani.
Nani ambaye ameongea? Naomba niambie.
Ah, mimi tu ndo nimehisi mwenyewe.
Wewe. Narudia tena. Naomba uniambie nani ambaye amekwambia mimi nimechukua simu?
Mimi binafsi tu mwenyewe kama Mkojani shemeji.
Sikia.
Mkojani shemeji ndo amesema kwamba wewe umechukua simu. Na mimi friji langu mimi bovu bwana. Ukilichomoa na maji yanayayuka. Haligandishi. Nimekuja kusema ukubwa unaochukia sana. Ukubwa wa dharau.
Tulia, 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 tulia. Ah, kinachokimbiza nini?
Mimi nasema
Nini kinachokimbiza? Niambie, sema. Kaa vizuri, kaa vizuri. Nini ambacho kinakukimbiza?
nakaa vizuri. Nimetulia.
Sema nini ambacho kinakukimbiza?
Mimi nakimbia
Ah, mimi wewe sikiliza, sikiliza.
natulia.
Uniambie nini ambacho kinakukimbiza? Sema.
Anasema mimi nilivyoona, mimi nilikuwa na ratiba, nimemaliza kula nikasema nikimbie nifanye mazoezi.
Sema, sema.
Sasa mimi nimetoka pale nafanya mazoezi.
Wewe sikia, usinione mimi mpumbavu, sawa? Umenielewa?
Nasema bwana,
Sikia, usinione mimi mpumbavu, nitakuumiza, sawa? Niambie nini ambacho kinakukimbiza?
nasema
Sema nini ambacho kinakukimbiza? Sema.
msema, nasema baba Rasta tulia, mimi nisema mimi ndugu yangu dhumuni na madhumuni, nimemaliza kula, nimeshiba, napiga mbeo, nikasema hapana, huu muda niutumie kufanya mazoezi.
Sema. Aha.
Sasa kila ninavyokimbia naona wewe uko nyuma, kila nikikimbia wewe uko nyuma.
Aha. Ah, unajiona si ndio? Unajua sana kuongea, si ndio?
Jamani, jamani.
Sikiliza nikwambie, sawa? Nimeambiwa kila kitu. Wewe umeniambia mimi nimechukua simu. Umeniona mimi nimechukua simu?
Hapana.
Nitakufanya kitu kibaya. Naomba niambie, imekuwaje? Sema.
Hapana.
Nimechukua simu?
Hapana.
Haya kitu ambacho wewe kinakufanya unatoka kule unakuja huku. Sema.
Kaka yenu mbaya. Kaka yenu atavuruga familia, kaka yenu mbaya. Kaka yenu mimi kaniita. Nasema sasa ukweli. Kaka yenu kaniita chemba. Kanambia bwana, wewe unamuonaje yule marasta? Yule marasta kila nikiangalia hapa msibani, yeye ndo kaiba simu. Nikamjibu kabisa hapana, hapana. Marasta wa watu hawezi kuiba simu. Nimemfuatilia muda mrefu toka kipindi tunaenda kuzika marasta, hata akilia mwenyewe analia, ja Rastafari, ja Rastafari. Leo unakuja kuniambia marasta ibe simu, nikamkatalia.
Hebu sikia wewe, sawa? Usinione mimi mpumbavu, wewe umenielewa? Usinione mimi mpumbavu, nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya. Sikia, tulipotoka kule ndio twende kule kule ukazungumza upumbavu wako. Twende ukitoka. Twende, toka, twende, toka. Twende.
Jamani, si nimekubali jamani.
Sema, inuka, simama, simama, nitakuumiza.
Nainuka jamani, rasta jamani, wallahi rasta nimekubali, nimekubali, naenda jamani.
Simama, simama. Tuondoke, twende, twende. Twende, twende, twende juu huko. Twende. Wewe unaletea habari za kiduanza, twende, twende.
Naenda.
Tuondoke. Nimekwambia twende.
Tunaenda.
Tuondoke.
Vipi bwana?
Wewe unanijua mimi vizuri. Twende, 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 wewe nitakuharibu, umenielewa? Tuondoke huku.
Bwana sema dakika moja kidogo.
Dakika moja nini wewe?
Kidogo tu niongee ndugu yangu, hapana usifanye hivyo, usifanye jazba. Bwana, mimi tayari nimekubali tunaenda, lakini hivi njiani unavyomswaga unanisukuma haileti habari nzuri. Naheshimika, angalia hata vazi nilovaa ndugu yangu, unanisukuma kama mwizi.
Aha, kwa hiyo mimi kuchafuka wewe unajisikia furaha, si ndio maana yake? Mimi kuchafuka wewe unajisikia furaha.
Hapana. Hapana, tunaondoka.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Tunaondoka. Tunaondoka.
Unatisha. Unatisha. Unatisha.
Tunaenda bana.
Unatisha, unatisha. Unatisha.
Sikutishi wallahi.
Tuondoke. Tuondoke.
Jamani.
Nitakuswaga kweli wewe mshamba.
Ushemeji gani hauna heshima, hauna adabu.
Twende huku. Unaleta mimi.
Tunaenda.
Twende.
Vitu gani sina heshima, si ushemeji gani wa kijinga bana? Unanisipiga piga, unanitia kashfa manake nini? Nini bana?
Wewe.
Naenda bwana.
Tuondoke.
Jamani mume wangu shida nini lakini mbona hivi?
Mume wako kila muda anamwambia nyamaza nyamaza, haelewi. Kimbele mbele lopo lopo. Sasa tusubiri tu hapa msiba mwingine utokee basi.
Jamani kweli hivi hivi kweli jamani usishemeji yako huyu.
Twende, sogea hapo, twende. Sogea hapo.
Jamani.
Sogea, sogea huko. Shamba wewe. Hivi unachukua mimi boy, sikilizeni sasa. Okay, njoo, njoo, sogea huku, njoo, sogea. Sogea huku.
Oya, kuja sasa, sogea hapa.
Sogea hapa. Oya, sogea hapa.
Mwamba anasema kuja hapa.
Oya, tusikilizane sasa. Mnatuona si maboya, si ndio? Mnachukia si maboya? Eh? Mnachukia si maboya kwa sababu yani kwamba kuna vitu mnavifaa. Si maboya. Si maboya.
Maboya?
Oya.
Maboya.
Oya. Mi boya. Mi boya.
Anauliza wewe boya.
Mi boya.
Sio boya huyo.
Mi boya.
Sio boya.
Oya, tusikizane sawa? Yaani ninachokifanya hapa na nitakachokiongea mimi ndo nasikia, mimi ndo kontawa. Sawa? Nimesema hivi, tukitoka hapo watu tunaenda kwa mganga. Sijui mmenielewa? Na kila kitu mimi ndo nitafanya, sijui mnanielewa? Mnanielewa?
Sasa kwa mganga kule basi itatakiwa hela tuchangishane.
Oya, sikiliza.
Anakusikiliza baba.
Mimi ndo nagaramia kila kitu. Mimi ndo kontawa. Na mtu yoyote ikisemekana kachukua, oya wanangu mimi nambaka. Nisikilizeni, mimi nabaka. Na kingine nitakachomfanya nitajua mimi.
Fungeni milango tuende kwa mganga.
Naomba tuondoke.
Bana, njia kwa mganga wapi?
Oka, toka, pita huku. Oya, nishasema pita huku. Oya, pita huku.
Wapi?
Changamka babu.
Safi bro, safi bro, safi.
Hebu twende huku.
Safi.
Oya, nasema hivi na ole wake. Ole wake mtu aonekane kachukua, atajua mimi namfanyaje. Waduanzi mnachukulia mimi poa.
Mimi ni mkubwa kwenye familia yangu.
Wewe bwana usiniuzi bwana.
Mimi ni mkubwa kwenye familia yangu kuliko unavyodhani.
Wewe nilikwambia tangu mara kwanza kwamba mdomo wako utakuponza, ndio kilichotokea.
Yangu. Kunifunze kitu gani wewe mtu unakuwa wewe?
Wewe sasa unataka mimi nikae kimya? Unataka mimi nikae kimya?
Ukikima nasababisha dhama tu.
Lazima nizungumze.
Uzungumze nini?
Mimi twende toka hapa. Nyie vipi babu? Story nyingi hapa. Hapa hamna story babu.
Unajua bwana, katika jambo serious, hebu jaribu kuondoa mizaa. Utakuja kuwa vibaya wewe. Kweli nakwambia, kule tupo jambo la msingi, tunatoa na nje ili iweje?
Hapana, hapana. Hili lazima mimi nizungumze na wewe. Unajua hivi vitu mimi nilikaa kama mkubwa, nikaangalia katika familia mkubwa nani, nikagundua mkubwa wewe. Nimekuita ndugu yangu kimapenzi. Nimekuita kimahaba. Leo hii mimi nakupa siri, unaenda unamwambia yule bwana.
Tatizo lako nilikwambia punguza mdomo. Unajua kitu kidogo unakuwa kimbelembele front. Yaani lazima utie machumvi chumvi yako manini.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kuvumilia, nimesema.
Litakiwa ukae kimya, umesababisha zahama kubwa. Zahama mimi napigwa, kanikimbiza yule bwana, kaniburuta. Mimi wa kupigwa kama ng'ombe. Napigwa njia nzima. Heshima hii niliokuwa nayo, ananivua koti, ananipiga mitama. Yule mtoto hakunipiga mimi ndugu yangu.
Mkojani, wewe ulivyopigwa si uliumia ndio maana ukanani umeshindwa kuvumilia.
Ndio.
Sasa na mimi vile vile nimepigwa, nimeshindwa kuvumilia, nimekutaja.
Sasa kwa nini usingekaa kimya wewe huna kaba mtoto wa kiume?
Kono limedondoka hivi kama la tembo ki. Wewe unafikiri mimi nitaweza kuvumilia? Nimesema mimi friji langu baba bovu aligandishi.
Sasa friji inatakiwa ligandishe hilo friji.
Nimesema.
Na siri nyingi utashindwa kuzipata siku nyingine.
Siri gani ulizokuwa nazo?
Oya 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 wewe. Oya vipi?